Hi guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian, I'm a Susan Chairlady. So guys, umekuwa mkiona like mafaka mafansi wangu mmekuwa mkiona nilikuwa vacation Kenya, nimekuwa Kenya for like 7 weeks. So nimekaa Kenya, nimerudi and guys, kurudi yangu kitu nime notice. Waarabu anapenda sana mtu honest. Let me tell you, Mwarabu hapendi uongo. Waarabu hapendi uongo. Mi time nilikuwa Kenya, I remember nilikuwa naongea sana na madamu wangu sana sana. And every time alikuwa ananiuliza unarudi unarudi, maanake mimi alinilipia, nilimwambia nilipie ticket ya kwenda na kurudi. Every time unarudi unarudi unarudi, and nilikuwa namwambia narudi every time, like kila wakati after 2 days tunaongea, ananipigia kila wakati, sana sana watoto wakitaka kuongea na mimi ananipigia hivyo. Kama kuna kitu nimeona wanapenda ni mtu honest, mtu apendi uongo. Wenye nilikuja like kila mtu alikuwa happy, walifurahia sana kuniona and I remember kuna video nilipostingi nikijifunza driving. So wakati madam wangu aliona hiyo video niliweka wenye wamenifollow kwa TikTok, nakumbuka wakati alionanga hiyo video, aliona hiyo video and then mwajiri wangu akanitumia message akaniambia, aya, kwani umeenda driving? Nikamwambia aya, and then akashangaa, najua tu alishangaa, hakuniuliza but najua tu alishangaa, huyu mwenye ameenda driving ndiye anarudi kazi ya nyumba kweli? So alikuwa na wasiwasi. Venye nimerudi jana ndio nimefika, walikuwa happy, more than happy, watoto, mama, baba, like everyone alifurahia kwangu kurudi and sijai kuwa na hiyo experience ya kurudi, so nikaona ni share na nyinyi because kuna watu wanadanganyanga nitarudi, unaenda ukiendanga, maybe ulikuwa na plan za kurudi, ukifika Kenya unaoleka unakosa kurudi. If at all umefika Kenya ukaona hautarudi, kuangeni mnasema. If ulipromise utarudi, ukifika Kenya we rudi, ama ukiona venye kumeenda we sema. Venye nilikuja, sometimes mtu akitoka nyumbani unakuanga like umeishiwa kabisa. Juu mimi nilikuwa nimeenda, nilikuwa nimefanya mambo nyingi nyumbani, so sikuwa na, yani nilikuwa na pesa. Nakumbuka nilikuwa na mbele na nyuma nilikuwa na like 9K. Yeah, nilikuwa na 9K kwa simu nikikuja jana, but venye nilifika huku wakaniwekea kasherehe kadogo jana, kasherehe kadogo ile tu ya kusherekea nimerudi and all that, kuitishiwa tu keki sijui hivyo vitu kama hizo, and then nikapewa 2,000 ile tu kuni appreciate, like wakanipea 2,000 at least nikakuwa na pesa nikaziweka kwa account, at least nikakuwa na kakitu venye nilifika. Again naonanga, so walinipea 2,000, it's like vacation yako imelipwa. Nilikuwa vacation ambayo obvious nilipewa some gifts but sikuwa nimelipwa kwa hiyo vacation. But I remember nikiwa Kenya mwajiri wangu alinitumianga 600 za Saudi, ka sijamuitisha, ile tu tumeongea, akaongea na watoto wangu, akaongea na mamangu and then akanitumia 500 600 za Saudi, kaenda withdraw. Njoo alikuwa anajua akaunti yangu. Alinitumia mtu message akaniambia nimekutumia pesa fulani, nikamwambia thank you na ikaishia hapo. So venye nilifika wakanipea 2,000, hizo ni 2600 ambazo mi mwenyewe sijafanyia kazi, just juu nimekuwa tu honest kwao. Again nasikianga watu wakisema eti ukienda vacation unapatanga nyumba ni chafu. We, mi sijaijua kama mwajiri wangu anaweza jioshea nyumba. Like sijaijua. Sijaijua kama mwajiri wangu anaweza, naona kama madamu wangu ni mvivu. Sijaijua kama anaweza osha manguo. Sijaijua cause I remember nikienda hata aliniambia nimkata. Okay, ni wale watu hawapendi kupika and then alikuwa amepata mtoto juzi. So nikienda nilikuwa nimemkatakatia kama ni vitunguu nimeweka kwa fridge, nyanya nimeweka kwa fridge, kuku, nyama, hivyo nimekatakata nikaweka small pieces kwa fridge, kwa freezer. So nilikuja nikapata huyu mtu hata kupika anapikanga, nyumba inaoshangwa, like the house ilikuwa clean, ilikuwa safi kabisa. Kama ni manguo zilikuwa safi, some of them amepiga pasi, some of the clothes amepiga pasi, zingine ameziacha hapo nikuje kumalizia ama mwenye atakuja, like sana sana kama bed sheets. Mi nilijizoesha nikifanya kazi huku napiga kila kitu pasi, kuanzia bed sheets, everything, na making sure nimeosha, nimepiga pasi, nimefold, nimeweka in order, like mahali yenye nikiitishwa sasa naweza kimbia nichukue. So I guess ile kumzoesha kupiga pasi bed sheets, hata yeye hakuwa anapiga kitambo, juu nikikuja sidhani kama alikuwa anafanya kazi mwingine, so hakuwa anapiga. So nilipata maguo zimewekwa kwa bucket zenye ameosha, like bed sheets zimewekwa kwa Kwa nini kwa bucket zimeachwa. But manguo zingine, kama akona katoto kadogo, mtoto wa miezi 4 saa hii, huyo mtoto sikupata nguo zake ziko chafu. Nilikuwa napata tu akiziosha, anapiga pasi, anaeka. Za hao wengine za kuenda mahali zimeoshwa, zimepigwa, za shule zimeoshwa. Chenye amefanya tu amenunua dresses nne za shule, moja ya Sunday, Tuesday, if hadi Thursday za kuenda shule. Juu ya kupiga pasi ama juu ya kuosha daily angeweza. Otherwise nimeshukuru tu kurudi juu sijaipata hiyo nyumba ikiwa the way I was thinking nitaipata. Sijapata kazi ikiwa venye nilikuwa nafikiria. Sijafika na ile treatment yenye nilikuwa nadhani nitapata, because some people wakirudi ama maajiri wengine ukirudi wanakuonyeshanga true colors zao, like wanaanza kutreat ile ya wanaona huyu mtu ni mrude, like wana change. Mi personally kwangu namshukuru Mungu sijaona any changes. I'm thankful to God sana. Nimefika nimeona tu ni like a normal venye nilikuwa, and tunang'ang'ana tu na kazi, si ndio? Yeah. Niliwaambia kuishi kwa hizi manyumba guys, jifunzeni kuishi na watu. Jifunzeni. If before ningekuwa nimeishi na mwajiri wangu ile mambo ya kisirani kisirani kisirani, hata saa hii singerudi. But mimi tangu nikuje kwa hii nyumba, mimi na mwajiri wangu hatujailetana juu. Haijaifikia hiyo stage ya I do something nilete mwajiri, tuletane juu na mwajiri wangu. The reason being, sijakuwa nikifuata mawaidha za social media zile za ati oh, mimi ni Mkenya, mimi kama Mkenya siwezi fanya sijawahi fuata siku hata moja. Some things people do kutoka kwa media, mimi sijawahi. Ati wewe ukitaka mwajiri wako akupende, sijui mara kalia panti, mara fanya nini, vaa panti ikiwa upside down, ati sijui mimi kama Mkenya siwezi pigiwa kelele, mimi kama Mkenya siwezi. Mimi kitu nimeishi kwa hii nyumba nikiwa ni kama bubu. Naongeanga wakati najua hiyo kuongea yangu itasaidia. Nikiona hii kuongea yangu ni useless, I stay silent. Nikiona amekuja juu sana, sometimes hata mwajiri wangu anaweza piga kelele na ni mimi anapigia kelele. And then naingia kwa fridge namletea maji ya chupa na glass namwekelea hapo. Piga kelele, kunywa maji, jichemu, jipoeshe kiasi, endelea na kelele zako. Sometimes atapiga kelele na nipike, nimalize kupika, nimletee chakula kwa meza, but I don't care since sometimes makelele yake hainihusu. Kukaa kwa hizi manyumba ni kuelewa mtu, ni kuelewa mtu. And again kuna watu wanaulizanga ukirudi unafaa kuongezewa salary. Yes, if umeongeza contract na umerudi, salary yako inafaa iende juu. If unafanya kwa watu wanakuvalue na wanakupenda, salary yako ni lazima, not even eti lazima, hiyo ni must, iende juu. Na si kidogo. Kuna wenye atakuongeza 200, 300, it's okay, but salary yako iende juu. Kaa ukijua hivyo. Okay, so thank you so much for watching. Make sure umesubscribe, umelike, umeshare na umeturn on the notification back. Tumerudi sasa, sasa ni kuleta content, kuleta, si ndio? Yeah.